Continues to grow.
Na kwingineko ni kwamba shule ya upili ya mseto ya St Mary's Buhui kutoka kaunti ya Busia imejiandaa vyema kuwakaribisha wageni kwa mashindano ya wazi ya soka weekend hii kuanzia siku ya Ijumaa. Na zaidi ya shule 18 zikiwemo zenye majina tajika zitashiriki katika mashindano hayo ya siku ya Ijumaa. Dhamira kuu ni kupalilia talanta za michezo mbalimbali vyuoni, shuleni hapa nchini.
Inaitwa Bui Secondary School, iko Busia County. Si tunaamini that school games ikikam, si ni East African materials, si hata tokea hapa sijui sub county nini nini. Juu hata ukiona vile equipment zenye tuko nazo, hadi ukiangalia tu equipment zenye tuko nazo ni za timu kubwa, na tuko na tournament hapa weekends. Sawe kama unataka kupatana na timu ya Western yenye inagonga, kama weekend uone.
Mimi ni footballer kama Rachel, mimi ni footballer. Najivunia sana hiyo opportunity kwa footballer kwa sababu nilitamani sana kucheza mpira toka utotoni mwangu, na nafurahia sana, najiunga na wenzangu, tunafanya mazoezi, walimu wanatusupport sana, tunapata support, tunashukuru. Mimi nacheza 8, 10 na 11, na hii timu yetu tumecheza tournament japokuwa tulifika county, lakini mara hii tuko na maazimio tufike nationals, na tunatia bidii kufanya kila tunatakacho ambacho tunatakiwa, na tuko na imani kwamba tutafika.
Na lengo letu hapa shuleni ni kukuza talanta, na talanta imesaidia vijana wengi kupata kiti ya kula pale nyumbani ili waweze kuishi vyema na familia. Tukiwa hapa Buhui, tuna kama coach wa wasichana, kuna mambo mengi mazuri tumejifunza kutoka kwa wasichana. Mtoto msichana mara mingi ametengwa, lakini tukiwaweka pamoja hivi tunapata kujua nini wako nacho ambayo tunaweza saidia hata country yetu.
The team we are having is composed of young players with a bright future ahead and are very much determined. We are having a tournament ahead of us this coming weekend, and our target is that we should get to the finals and possibly we should win that trophy and return it back, return it at home here. Going forward, as also preparing for the ball games, the school ball games, beginning from the zonals, sub-county, county, and our target is if we are to, our least minimum is the regionals, Western region is our minimum, and if possible, the finals of the regionals.
We have a big tournament over the midterm break. It is called the Buhui Super Midterm Tournament. We expect very big teams, very big names in the soccer field. We welcome everyone. It will be a big thing. We need to keep these students engaged over the half-term period so that from that period we can get the talents, if possible, expose them to the Premier League and beyond.
For our school team, we have taken about 2 years to prepare this team. It is now at its peak. We are hoping that this time round in Busia County, we are likely to take it to the region. If things go well, and especially with this kind of exposure we are giving the team. Yesterday we played friendlies with St. Mary's Yala with impressive results. We have also gone for the Ambira tournament, and we are playing a series of friendlies. So back in Busia County, we hope to do well. You have supported football for long, in all schools have been, and we have gone to a higher level. And through supporting football, some of our boys have gone to clubs, and they even fly back to support other students, support talent. But most important, it helps us to also maintain discipline of the boys. If the boys are left, we don't allow them to nurture their talent. Not all of them are very good in class. Although occasionally we get a boy who can be good in class and can also be good in co-curricular activities. But there are quite a number who can excel in co-curricular activities and may not do so well in class. And eventually this will help them To succeed. Quite a number of our boys are playing in major clubs in this country. So we hope even these ones, they'll find a chance.